بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa ya TATWHIRUL I'TTIQAD عن أدران الإلحاد للإمام الصنعاني رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ محمد ابن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Tulifikia katika mada ambayo ameeleza kwa urefu الشارح حفظه الله، nao ni mada ya al-udhru biljahl, mtu kupewa udhuru ya kutotiwa katika ukafiri kwa sababu ya ujinga. Na tukafikia katika tatimma, kukamilisha maudhui hii. Juma lililopita tukazungumzia dalili za Qur'an ambazo ni hoja ya wale wanaosema kuwa apewe udhuru ya ujinga yule anayefanya tendo au anayetamka kufuru mpaka itakapomfikia ilmu. Baada ya kumfikia ilmu akifanya ndio aingia katika kufuru. Leo biidhnillah taala tutaanza kusoma dalili katika sunna, yani ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala hili. Qala wa amma sunnatu fa fi sahih Muslim عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة، يعني أمة الدعوة، يهودي ولا نصراني، ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, hatasikia kuhusu mimi katika huu umma unaokusudiwa ni ummatu da'wa, ambao waingia ndani yake pia kufar, kwa sababu da'wa ya Mtume sallama pia yawagusa wao, na ni wajibu juu yao kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatasikia kuhusu mimi katika huu umma Myahudi wala Mnasara, bimaana ashafikiwa na habari kuwa kuna mtume kwa jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja na dini ya Uislamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yamutu, kisha akafikiwa na mauti Myahudi yule ama Mnasara yule, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, na akafa akiwa hakuniamini na kile nilichotumilizwa nacho, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Ashahid katika hii hadithi, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, ni kuwa ile hukumu ya kwenda motoni ni kwa yule anayesikia kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama yule ambaye hakupata habari kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu hukumu yake tofauti. Kwa hivyo hii ikawa ni dalili ya kuwa ni wajibu mwanzo au ni dharura mwanzo mtu kusimamishiwa hujja kabla ya kutiwa katika nini? Kufuru. Hawa ni kufar asliyun, asli yao ni makafiri hao, Na pamoja na hayo hukumu yao ni kefi yule Muislamu ambaye ajijua ni Muislamu lakini afanye kitendo cha kufuru kwa kutojua, huyu mimbabi aula ikiwa hajui asikufurishwe. Wa amma kalamu ahli alilmi faqala fi al-Mughni, Ibn Qudama sema katika al-Mughni, fa in kana mimman la ya'rifu al-wujub, ikiwa ni katika wale ambao hawajui uwajibu, ka hadithi al-islami, kama mtu aliyesilimu karibuni, wanashi bighairi dari al-islam, na yule aliyekulia katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu, au badiyatin ba'ida, au badia mashambani mbali kabisa, ba'idatin anil amsar wa ahli alilmi lam yuhkam bikufrihi, yuko mbali kabisa na miji na wanawavyuoni, huyu hawezi kuhukumiwa kuwa nini ni kafiri mpaka asimamishiwe hujja. Hapa tuzungumzia nani? Yule anayetayari ajiita kuwa nani ni Muislamu. Ama kufar asliyun kufar. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في الفتاوى، شيخ الإسلام رحمة الله عليه katika wale ambao wamesingiziwa mengi ambayo wako mbali nayo, katika mojawapo waliosingiziwa ni kuwa akufurisha Waislamu. Lakini madai ni sahali sana mtu kusema. Mtu yote aweza kukurupuka akakutaja wewe, wacha Ibn Taymiyyah, akasema wewe umefanya hivi na hivi na hivi. Lakini madai yote haya kinachohitajika nini? Ni ushahidi kuwa je, ni kweli ama si kweli. Maana sasa ukitaka kupinga jambo lolote la sunna, jambo lolote lile, very simple, sahali sana. Fanya nini? Sema huu ni Wahabi, basi kwishi, ushamaliza. Ama sema hii ni dini ya Saudia, basi, na watu wanavyochukia, kwishi. Usiseme Mtume salama anasema hivi, mimi napinga. Usiseme hivyo. Kwa mfano, kujenga juu ya makaburi, kaburi likajengwa lile kama wanavyofanya baadhi ya watu. Usiseme kuwa Mtume salama ankataza. Ukisema hivyo watu watajua. Wewe sema dini ya kwanza iliyoanza kuvunja makaburi ya Muhammad Abdul Wahhab, yeye ndo wa kwanza kuvunja makaburi, na yeye ni muqallid wa Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim. Basi kuishi, watu watajua hii dini ya nani? Ya Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na Muhammad Abdul Wahhab, khush khalas. Lakini ukisoma hadith naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil bina'i ala al-qubur, si hadithi Mtume sallam amekataza watu kujenga juu ya makaburi. Kuna nini utasema tena hoja gani? Na aliyezungumza ni Mtume sallam, hakuna tena hoja. Kwa hivyo ukisema kuwa wale wana hadithi waitegemea, hapo utajitia katika shimo ambalo wenzako watakuona, ah, kumbe sisi ndio wakosi. Sasa we bandika tu mwana wa chuoni katika wanawachuoni wa sunna, useme huyu ndiye aliyesema. Wallahu almusta'an. Ibn Taymiyyah asema nini kuhusu kuwakufurisha Waislamu? Tumsikie mwenyewe asema nini. Asema inni daiman wa man jalasani ya'lamu dhalika minni, mimi daima na kila aliyekaa na mimi ajua hili jambo kwangu mimi ninalo. Min a'zami an-nasi nahyan an yunsaba mu'ayyan ila takfirin au tafsiqin au ma'siyatin illa idha ulima annahu qad qamat alayhi al-hujjatu ar-risaliyah allati man khalafaha kana kafiran taratan wa fasiqan ukhra wa 'asiyan ukhra. Asema mimi daima na wale wanaokaa na mimi wajua hili, ni katika watu ambao zaidi nakataza kumnasibisha mtu fulani biainihi katika ukafiri ama ufasiki ama maasi, isipokuwa ikiwa ishajulikana kuwa hoja imemsimamia, hoja Imefika kwake yeye, kisha akaikhalifu ile hoja baada ya kusimama, hapa ndio atahukumiwa imma kafiri au fasik au asi. Wa inni uqarriru anna Allah ta'ala qad ghafara li hadhihi al-ummati khata'aha, na hili jambo mimi nalibainisha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe katika huu umma jambo walilokosea bila wao kutaka au kukusudia. Wadhālika ya'ummu al-khata'a fi al-masail al-khabariyya al-qawliyya, yani al-i'tiqad, wal-masail al-amaliyya, yani al-fiqhiyya. Na hii yaingia katika masaili ya itikadi na masaili ya kifiqhi. Na haya tumeyazungumzia katika juma lililopita. Mtu amekulia akiamka ndio Waislamu wanaowaona na waishi nao kuwa waenda wamuomba maiti, na iwatolewa na dalili za kirongorongo na mashekhe waovu kuwa hiki unachokifanya ni tauhid wala haina tatizo. Taib amekulia katika hali kama hii, huwezi wewe ukakurupuka tukamwambia wewe kafiri vipi na hujamueleza, hajui yeye. Yeye amekulia akiona ndiyo nini, ndiyo dini, hajawahi kuona mtu wa sunna, wala haisemeki kuwa katika asri haiwezekani kuwa yeye haijamfikia hujja. Kuna mawani nyingi ambazo zinaweza kutokea. Kwa hivyo katika hali kama hii, Sheikh Islam rahmatullah alayhi asema huwezi wewe kumpelekea hukumu yule mtu mpaka mwanzo asimamishiwe hujja, kisha ahukumiwe baada ya kusimamishiwa nini hoja. وما زال السلف يتنازعون في كثير من هذه المسائل ولم يشهد أحد منهم على أحد لا بكفر ولا بفسق ولا بمعصية. Na salaf hawakuacha kuvutana katika masail mingi ya kifiqhi hasa, na hakuna mmoja aliyemuita mwenzake kafiri au fasik au asi. Ila an qal, akafikia kusema Sheikh al-Islam, wa kuntu ubayyin anna ma nuqila an as-salaf wal a'imma min itlaq al-qawl bi takfir man yaqulu kadha wa kadha fahuwa aidan haqqun, lakin yajibu at-tafriq baina al-itlaq wat-ta'yin. Hii masala muhimu sana. Kuna hukumu inayotolewa mutlaqan. Kwa mfano katika kauli ya wanawavyuoni kuhusu tariku sala, wasema tariku sala nani? Kafiri, anayewacha swala kafiri. Hii ni hukumu mutlaqan, yani wale wanawavyuoni wakisema anayewacha swala ni kafiri, kwa mfano, hukumu hii imetajwa bila ya kuwekewa mipaka. Lakini yule yule mwanawachuoni ukamwambia fulani katika Waislamu huyu haswali, wamhukumia nini? Hawezi kusema fulani ni kafiri, hatosema hivyo, kwa sababu hukumu ya jumla si sawa na hukumu ya kumhukumu mtu mmoja, na zote mbili ni haki. Kwa mfano, salaf wasema man qala anna alqur'ana makhluq fahuwa kafirun, anayesema kuwa Qur'an imeumbwa huyo nani? Ni kafiri. Taib, Ash'ari wasema Qur'an ni makhluq, lakini hakuna mwanawachuoni aliyetoka kusema Ash'ari nani? Kufar, kwa sababu kuna vizuizi. Nafikiri naeleweka. Lakini hii hukumu ambayo yatajwa mutlaqan, yatajwa kwa ujumla kuwa anayesema ili jambo ni kafir, isipokuwa mpaka huyo muayyan asimamishiwe hujja. Baada ya kusimamishiwa hujja akiikataa, ndio ile hukumu itashuka kwake yeye. Naeleweka nafikiri. Tayib, tuchukulie mfano mwingine ambao walijaribu watu kugonganisha baina Sheikh Al-Albani na Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, na hili jambo walirukaruka sana wakalifurahia watu wa bid'a. Sheikh Al-Albani asema kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto baada ar-ruku' bid'atun najdiyya, ni bid'a ya Najd. Jamaa wakasema ina maana kuwa Sheikh Ibn Baz nani? Ni mubtadi', kwa sababu yeye wasema kuwa ni sunna kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto wakati wa nini? Wa i'tidali.
طيب نحن نقول tufaradhie kwa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi kauli yake kwa mfano ni sahih, tuseme kuwa ndio sahih, lakini Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi atlaqa al-hukm, ameitaja hukum mutlaqan, lakini ikija kwa muayyan hajasema kuwa wewe fulani ni mubtadi' kwa sababu wewe wafanya kitendo hiki na hiki. Nafikiri naeleweka nazungumza nini. Lazima kutofautisha baina ya hukum ambayo imetajwa mutlaqan na al-hukm ala al-muayyan. Sisi tunasema kuwa kuomba maiti, mtu akatawassal na maiti ni mushrik. Tufahamiana? Sasa hapa ndio watu wa bid'a utawakuta waje waona waitatuita sisi washirikina, hata mimi pia shakufurishwa mimi. Nani aliyekukufurisha? Hicho kitendo mnachokifanya ni shirk bila shaka, lakini kumwambia fulani na fulani na fulani wale washatoka katika Uislamu, hukumu hii ni tofauti, haifungamani na ile ya kwanza. Tuelewana? Kwa hivyo tukikuhukumia kitu fulani kwa hiki ni ushirikina ama huu ni ukafiri, ili kuihukumu ile hukumu kwa mtu fulani ni mpaka asimamishiwe hujja, akatae ile hujja, hapo ndio atahukumiwa kuwa ni kafir. Hili liko wazi nafikiri. Tayeb, ila an qala, mpaka kafikia kusema Sheikh al-Islam rahmatullah alayhi, والتكفير هو من باب الوعيد، فإنه وإن كان القول تكذيبا لما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم لكن الرجل قد يكون حديث عهد بإسلام. Yatakatufahamu kuwa takfir iko katika mlango wa makemeo, ni waid, hata ikiwa ile kaul anayoitamka mtu ni kukadhibisha yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kwa mfano hao wanaosema kuwa dini ya kusema kuwa haifai kujenga juu ya makaburi ni ya mawahabi, hao wankadhibisha kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi, sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi. Lakini hatusemi kuwa mmoja mmoja katika wao huyo ameingia kwenye nini? Kufuru, ametoka katika Uislamu. Sema mtu aweza kuwa ni karibuni amesilimu, au nashaa bibadiyatin baida, ama amekulia katika sehemu ya mbali, ama yuko mbali na wanaoizungumza haki, na pengine yule ami ama jahil amelishwa fikra potofu sana dhidi ya watu wa sunna, hako tayari yeye kumsikiliza hata neno moja zungumza. Waonaje wewe ukiambiwa mtu fulani amchukia Mtume, saa ngapi utamsikiliza? Ikiwa ushaambiwa yule amchukia, hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ami, mtu hajifahamu, maskini hajui, amedanganywa, akatiwa katika warta na shimo kama hili. Sasa yeye maskini aona wale ni maadui, hivi ndivyo walivyokulia. Hatuwezi kumwambia kuwa wewe sasa ni kafiri, kwa sababu haki yazungumzwa kule, wewe hutaki kuifuata. Hajaisikia hata hiyo haki, lakini huenda akaisikia ile haki hapo hapo akabadilisha msimamo. Na wangapi katika watu ambao wamebadilisha msimamo walipojua kuwa hii ndio haki? Bali naweza kusema takriban sote sisi tumekulia katika mambo gani? Hizi hizi khurafati. Ndio maana wao wasema hii dini mpya ilikuwa hatujaizoea, si mpya mpya hapa labda, lakini hii dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba walifuata, isipokuwa baadhi ya sehemu pengine ilikuwa haijafanya nini, haijafika. Hatutosema kuwa sisi tulikuwa makafiri kisha tukasilimu, sababu sisi tulikuwa tukiona huu ndio Uislamu, ushike twari upige sijui fanye nini, balaa na vituko tu. Jana usiku napishana vijana wengi, usiku wafanya nini hawa? Saa 4 hivi na njiani wafuatana hivi mlolongo, lakini nikaona watu wanashika kanzu shingoni, nikajua toka maulidini. Kanzu ile amvaa kanzu wakati yuenda, akirudi ile kanzu anaifunga shingoni, mwingine anaika begani, mwingine. Ukiona watu hawana heshima heshima hivi na kanzu, hujue anaivaa tu kwa ajili ya ile shughuli kisha kuishi. Tukisonga mbele naona jamaa mbeba mijitwari mikubwa kuliko kweli, nikasema alhamdulillah, kumbe kweli hawa wajua nini maskini, kwa kile wanachokifanya wao waona nini ni sawa tu, wala hawana matatizo na hilo. Si huko ndo tulikuwa Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa aliyemuokoa kuifahamu haki kwa fadhila zake yeye peke yake, lakini kuna wengine hawajaiona ile haki wala hawajaisikia ile haki ili kuifuata. Hili ni suala muhimu sana kufahamika. Tayib, qala wa mithlu hadha la yukaffaru bijahdi ma yajhaduhu hatta taquma alayhi alhujja. Yule anayekanusha kile anachokikanusha katika dini hakufurishwi mpaka asimamishiwe nini? Hujja. Waqad yakunu ar-rajulu lam yasma' tilka an-nusus, aweza kuwa mtu hajawahi kusikia hizo dalili, au sami'aha wa lam tathbut indahu, au amezisikia lakini kwake yeye hazikuthubutu, pengine hadithi waona haikuthubutu, au aradhaha indahu mu'aridun akhar aujaba ta'wilaha wa in kana mukhtian, au akapinga mwenye kupinga mwingine ambaye amewajibisha kuitafsiri kwa tafsiri ambayo si sawa, hata akiwa amekosea. Kama walivyo ahlul bid'ah wengi, ukiwasikia zile hujja wanazitoa ni dalili wazipotosha maana yake, na maskini awamu wakisikiria waona raha kabisa, waona hii ndio hoja au bwana ametupa, hata kesho tukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuna hoja. Lakini ukweli imefikia wakati wengine hufanya nini? Ni inad, hawataki kuisikia ile haki. Sasa wale wafuasi nyuma maskini wapelekwe tu, wallahu almusta'an. وقال الشيخ أو شيخ الإسلام محمد عبد الوهاب رحمه الله: وأما التكفير فأنا أكفر من عرف دين الرسول ثم بعدما عرفه سبه. Kukufurisha, mimi namkufurisha yule aliyejua dini ya Mtume sallam, kisha baada ya kuijua hii dini akaitusi. Wanaha an-nasa anhu, akawakataza watu kuifuata. Waada man fa'alahu, akamfanyia uadui mwenye kuifuata hii dini na kuitekeleza. Fahadha huwa alladhi ukaffiruhu, huyu ndiye ninayemkufurisha. Hata wewe kwani umkufurishi huyu? Hata wewe sufi, ingawa inawezekana masufi wasikufurishe mtu kama huyu. Yaani mtu ameijua dini kisha iwe itukana, kisha iwaambia watu wasiifuate, atabaki katika Uislamu na ashajua, baada ya kujua iwe itusi hii dini. Lakini nasema kwa wao yawezekana, kwa sababu wao wajiona ni usawa mutlaqan kuondoa kitu chaitwa takfir. Takfir ikiwa ni mahali pa haki, ni wajibu juu yako umkufurishe yule umkufurishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuita Musailamatul Kadhab kuwa huyu ni Muislamu, pamoja na kuwa Musailama amwambia mimi naamini kuwa wewe nani? Ni mtume, lakini na mimi pia ni mtume. Kwa hivyo tugawanye mimi na wewe, baina mimi na wewe ule utume tugawanye, wewe tukua huku mimi tukue huku. Akabakia kuwa nani? Ni kafir. Pamoja na kuwa mwambia Mtume sallam mimi naamini kuwa wewe nani? Ni mtume. Uislamu si kabila. Eti ukizaliwa hutoki kabila lako ukawa dini utakayokuwa ni lile lile, alibadiliki. Ikiwa wewe ni kabila fulani, ufuate Uyahudi, ufuate Unasara, ufuate Uislamu, kabila lako ni ile ile. Lakini Uislamu si kabila. Ukifanya mchezo na nawaqidh ukazifanya baada ya kusimamishwa hujja, utatoka katika Uislamu. Kwa hivyo hili lifahamike, muhimu sana. Ndio Imam al-Mujaddid akusudia hivyo, kuwa anayefanya kwa kukusudia baada ya kubainisha uongofu, huyo anakufurishwa. Qala wa amma al-kadhib wal-buhtan, uongo na uzushi wanaozua wazushi dhidi yangu mimi, faqauluhum inna nukaffiru bil-umum, sisi tukufurisha watu kwa ujumla. Wanujibu al-hijrata ilaina ala man qadara ala idhari dini, na sisi twasema ni wajibu mtu kufanya hijra kuja kwetu hata kama yuweza kudhihirisha dini yake huku aliko. Fakullu hadha min alkadhibi walbuhtan. Tizama, siku moja tuko na khurafi mmoja tuingia Maka, Yuko kwenye gari Umra, akifika Maka sema, hii ardhi ya babu zetu, sijui kwa nini wanaondoka. Sikia vizuri, sijui kwa nini anaondoka. Sasa ikiwa Muhammad Abdul Wahhab aliwalazimisha kufanya hijra, simshukuru? Mngelikuwa leo nyinyi wa Saudi, sio mwana mafuta. Na ni uongo huu. Eti kwa yeye amesema ni wajibu ufanye hijra uje huku ili uwe katika jeshi letu, upigane katika safu yetu, hata kama kule uliko waweza kudhihirisha dini yako. Hii si kweli. Qala fakullu hadha min alkadhibi walbuhtan. Sikilizeni makhurafi, huu wote ni uongo, ni uzushi. Msikilizeni Muhammad Abdul Wahhab yasema nini mwenyewe. Alladhi yasudduna bihi an-nas an dini Allahi wa rasulihi, wazuia watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ni kama leo useme kuwa hawa watu wa sunna hawampendi mtume. Jamani, uongo, si kweli. Nani aliyesema kuwa hampendi mtume sallallahu alaihi wasallam? Alafu mara nyingi usema hebu simama hapa wewe na mtu wa sunna, kisha muangaliwe kuanzia kichwa mpaka miguu, nani anayemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam? Utajulikana wazi kuwa wewe madai yako kweli wasema wampenda mtume sallam, lakini hayako katika vitendo. Wa idha kunna la nukaffiru man abada as-sanama alladhi ala Abd al-Qadir was-sanama alladhi ala Ahmad al-Badawi wa amthalihima liajli jahlihim wa adami man yunabbihuhum, fakayfa nukaffiru man lam yushrik billahi idha lam yuhajir ilayna wa in lam yukaffir wa yuqatil au lam yukaffir wa yuqatil. Al-Imam Mujaddid asema ikiwa hatumkufurishi anayeabudu sanamu lililoko juu ya Abdul Qadir, yani kaburi lililoko juu ya Abdul Qadir Jilani lilijengwa, tayib, na sanamu ambalo liko juu ya Ahmad al-Badawi, wapi? Misri. Watu wa hiji kule aswa wengi sana, maelfu ya watu huenda kila mwaka, na hatuwakufurishi wale. Kwa nini? Asema li ajli jahlihim, kwa sababu ni wajinga, hawajui. Wao waona wanachokifanya nini ni dini, na hakuna anayewatanabahisha. Vipi tutamkufurisha yule ambaye hajafanya shirki eti kwa sababu hajafanya hijra kuja kwetu, au hakumkufurisha yule ambaye sisi tumkufurisha na akapigana dhidi yake kwenye safu yetu? Vipi tutamkufurisha huyo? Kwa hivyo haya ni maneno ya Imam Mujaddid rahmatullah alayhi. Wa idha kana hadha muqtada nusus alkitabi wa sunna wa kalami ahli alilmi fahuwa muqtada hikmati Allah ta'ala wa lutfihi wa ra'fatihi falan yu'adhiba ahadan hatta yu'dhara ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma zake na uadilifu wake hamuadhibu mja mpaka mwanzo amsimamishie hujja. Rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Hakuna mtu atasimama aseme kwa ya Rabbi ma jaana min bashirin wala nadhir, hakuja muonyaji kwetu sisi. Na wale ambao kweli hawakupatikana na muonyaji kwa wao, Allah hatawadhibu motoni mpaka afanye nini? Awape mtihani. Wakifeli wataingia motoni, wakifaulu wataingia peponi, kwa hikma na uadilifu wake. والعقول لا تستقل بمعرفة ما يجب لله تعالى من الحقوق، ولو كانت تستقل بذلك لم تتوقف الحجة على إرسال الرسل. Haitoshelezi akili kufahamu haki za Allah subhanahu wa ta'ala, yani akili ya binadamu haitoshelezi. Kwa hivyo mtu hata kama asema lakini si ana akili yake ile, kwani mwenda wazimu, haitoshelezi. Lau kama yatosheleza Allah singelitumiliza mitume, angesema kila mtu aniabudu kwa akili yake, lakini alitumiliza mitume ili wasimamishe nini? Hujja, na wafundishe watu ibada anazostahiki Allah subhanahu wa ta'ala kuabudu nazo. فالأصل في من ينتسب للإسلام بقاء إسلامه حتى يتحقق زوال ذلك عنه بمقتضى الدليل الشرعي، ولا يجوز التساهل في تكفيره لأن في ذلك محظورين عظيمين. الشيخ رسلان asema asli ya yoyote anayejinasibisha na Uislamu ni kubakia Uislamu wake vile vile kwa ni Muislamu Mpaka tuwe na uhakika kuondoka kwa Uislamu wake kwa dalili za kisheria. Wala haijuzu mtu kufanya usahali katika kumkufurisha Muislamu, kwa sababu hili jambo lina majanga mawili. La kwanza, ahaduhuma iftira'u al-kadhibi ala Allah ta'ala fi al-hukm, ni kumzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala katika hukumu ikiwa si sawa. Wa ala al-mahkumi alayhi fi al-wasf alladhi nabazahu bihi, na pia ni kumzulia uongo yule unayemhukumia kufur katika ile sifa uliyompagaza nayo na hana ile sifa. Ama al-awwal fawadih haythu hakama bil-kufri iftira'u al-kadhib ala Allah, upande huo asema ama al-awwal, kule kumzulia Allah uongo iko wazi, haithu hakama bil-kufri ala man lam yukaffirhu Allah ta'ala, amemhukumia kufru yule ambaye Allah hajamkufurisha. Fahuwa kaman harrama ma ahalla Allah, ni kama aliyeharamisha kile alichokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الحكم بالتكفير أو عدمه إلى الله وحده كالحكم بالتحريم أو عدمه. حكم يكم كفرش mtu yarudi kwa Allah peke yake, yeye ndiye anayetoa hukumu hiyo, kisha sisi tufuata. Allah ndiye aliyesema jambo fulani mtu akilifanya ni kufuru, ndio maana wakahukumiwa wale waliokufuru kwa hukumu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio mimi wala wewe. Kama vile halali na haramu anayehukumu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo kuna jur'a, mtu aweza kuketi akasema tu yani kwa kichwa chake kuwa kinywaji fulani hiki haramu. Ulikuwa lini wewe daktari? Ulifanya utafiti lini mpaka ukakihukumia haramu? Akwambia kwa sababu hii yaitwa jina hili na ichupa yake mfanana na pombe, kwa hivyo tayari ishakuwa haramu. Na pale wanaandika tuseme non alcoholic, sio? Si wanaandika pale? Lakini mwajua maana non alcoholic, maana yake si ati hakuna pombe kabisa. Kido ya akhi, upuzi huu. Ukaharamisha vitu ambavyo ni halali wazi wazi. Mtu akwambia hii haramu, wewe wasema haramu, wajua kama hukumu kusema haramu na halali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kabla hujahukumu chochote, mwanzo jua hukumu ya Allah katika kile kitu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Na Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun. Usimzulie Allah uongo. Leo imekuwa sahali sana watu kutoa hukumu ya halali haramu kama mchezo. Alafu wale wanaohukumu sawa sawa halali na haramu, yaweza kuwa jambo ni haramu. Nitawapa mfano mzuri. Leo wafanyibiashara, si wote, lakini wapo baadhi yao ambao huchukua riba au huchukua nini mikopo katika mabenki yanayoitwa ya Kiislamu ama yale ambao mwayaita sijui nini. Almuhimu yote nini? Mabenki tu, isipokuwa yule nguruwe anchinjwa na Muislamu na huu nguruwe anchinjwa na kafiri, lakini wote si nguruwe. Lakini huu nguruwe anchinjwa na Muislamu halali, lakini nguruwe huyu anchinjwa na kafiri haramu. Ya jamaa, kaifa tahkumun? Riba ni riba ile ile, hata ikaitwa arbah, ikaitwa jina gani, nafsu shay. Wa hadha akhbath, huyu muovu zaidi kwa sababu afanya hila katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utamkuta mtu amwambia hii ni riba, haifai wewe kwenda kuamiliana na muamala kama huu. Yule yule mtu aje na hoja zake, kwani mimi ndio nachukua riba ama wao? Sikia maneno shubha eti. Kwani siku zote riba hiyo ichukua anayekopesha? Wewe uliona lini riba achukua anayekopesha? Si mnifahamu? Riba anayechukua si ni yule anayetoa mkopo? Sasa sheria ilivyoharamisha riba, je, iliharamisha ule muamala wa riba ama iliharamisha riba kwa yule anayekopesha peke yake, yani kuchukua riba? Hata wewe unayekwenda kukopa wajua hapa naenda kukopa kwa riba. Na je, hunufaiki wewe katika ule mkopo unaochukua? Hunufaika. Lakini tizama, na wako ulama usu ambao wawapoteza.
Wakiwaambia kuwa hii haina neno. Njia moja ya kukimbia ushuru wasema ni uchukue maloni wewe uonekane wewe wadaiwa tu wewe, sio? Hata kama hawana haja wengine, achukua aonekane adaiwa, ili kila akidaiwa ushuru aseme nini? Nisaidieni mwanzo kulipa deni, kisha ndio mundai ushuru. Mmoja atakufuata kwambie, lakini nitaukimbia vipi ushuru? Hii ndiyo njia. La ya akhi, haram ni haram, wala usihalalisha hata siku moja. Pia hivyo hivyo katika takfir, huwezi kumkufurisha mtu mpaka awe amekufurishwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hili nafikiri liko wazi. Na kila jambo lililohukumiwa kuwa ni kufur ama ni shirk halikuhukumiwa kwa akili za watu, limehukumiwa kwa nusus za Qur'an na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma thani, kwenye hili la pili sasa, fali'annahu wasafa almuslima biwasfin mudaddin, amempa muislamu wasifu ambao ni kinyume na inavyodhihirika, mwita muislamu kafiri. Faqala innahu kafir ma'a annahu bari'un min dhalika, pamoja na kuwa yule muislamu yuko mbali na ukafiri. Wa hariyun bihi an yauda wasfu al-kufri alayhi, na hapa yule anayemwita muislamu mwenzake kafiri, ile hukumu itageuka iregee kwake yeye, waliyadhu billah. Lima thabata fi sahih Muslim an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha kaffara ar-rajulu akhahu faqad ba'a biha ahaduhuma, anapomkufurisha mtu ndugu yake Muislamu, basi ni mmoja wao kafiri katika wao wawili. Wa fi riwayati limuslimin in kana kama qala, ikiwa ni kama alivyosema basi atakuwa ni kafiri kweli. Wa illa raja'at alayhi, la sivyo ile hukumu itamrejelea yeye, ile hukumu itamrejelea yeye. وله من حديث أبي ذر رضي الله عنه أن النبي يعني لمسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ومن دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله وليس كذلك إلا حار عليه، yoyote atakayemwita muislamu mwenzake kuwa ameingia kwenye kufuru au akamwita adui wa Allah, basi ni moja katika mawili. Ikiwa si hivyo, ile hukumu itamrejelea mwenyewe. Wa illa hara alayhi, yani rajaa alayhi, ile hukumu itamrejelea mwenyewe. Wa qawluhu fi hadithi Ibn Umar in kana kama qala, yani fi hukmi Allah ta'ala, ikiwa hiyo hukumu uliyompa ndiyo hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala fabiha. وكذلك قوله في حديث أبي ذر وليس كذلك، يعني في حكم الله تعالى، kusudiwa sio hivyo katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا هو المحذور الثاني، أعني عود وصف الكفر عليه. Ndio janga la pili, ikiwa muita mtu kafiri na si kafiri, wasifu wa kufuru warejea kwako. In kana akhuhu bari'an minhu wa huwa mahdhurun adhimun yushiku an yaqa bihi, ikiwa ndugu yake yuko mbali na ukafiri, basi tizama, hili ni janga kubwa sana, ni kosa kubwa sana hili, kwa sababu itamrejelea yeye ile hukumu. لأن الغالب أن من تسرع بوصف المسلم بالكفر كان معجبا بعمله محتقرا لغيره. Mara nyingi anayemsifu mwenzake sifa ya ukafiri ni kuwa ajiona yeye yuko sawa, mwenzake ameingia kwenye ukafiri. Fayakunu jami'an baina al-i'jab bi'amalihi alladhi qad yuaddi ila hubutihi, amekusanya baina ya vitu viwili. Jambo la kwanza, ajiona na amali yake, na hii yaweza kumpelekea yeye amali yake kupondoka na kuharibika. Kwa ushahidi gani? Ushahidi wa hadith, wale watu wawili katika Banu Israil, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mmoja alikuwa asi na mmoja alikuwa ni mtu wa ibada. Yule asi akafariki, yule mtu wa ibada akasema, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Allah huyu amsamehe huyu, kwisha huyu, case gone, faili ilishafungwa, huyu enda motoni tu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulan, nani huyo yuapa tena kuwa mimi siwezi kumsamehe fulani? Ishhadu, shuhudilieni enyi malaika wangu, anni qad ghafartu lahu, Mimi nishamsamehe. Wa ahbattu amala, na yule mwingine amali yake sikubali hata moja. Kitu gani kilichomharibia? Al-i'jab, ujub, akajiona kile alichonacho yeye ni bora kuliko yule mwenzake. Amekusanya hilo na lipi? Wa baina al-kibri almujib li'adhabi Allah ta'ala fi an-nar, na pia ana kiburi, ajiona na amali zake na ana kibri ambao ni katika sababu ya kuadhibiwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-iyadhu billah. Kama jaa fi al-hadith alladhi akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah azza wa jalla al-kibriya'u ridai, kibri ni rida yangu mimi, na rida katika lugha ni nguo ya juu, na ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kibr. Katika sifa ambazo mwanadamu akijipamba nayo sifa kama hii, na Allah subhanahu wa ta'ala anayo sifa kama hili, ni katika sababu kubwa ya kuingia motoni. Miongoni mwao nini? Ni kibr. Sifa ya kibr Allah subhanahu wa ta'ala haikubali, ni upungufu mkubwa kwa mwanadamu na ni ukamilifu mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una nini wewe na kibri? Kipi kikubwa unacho wewe kuwa na kibri? Kiumwa na tumbo tuwe kidogo huyo nini? Una nini? Una nini wewe na kila siku wazuru jumba moja pale ambalo laleta harufu mbaya mara mbili mara tatu kwa siku? Waingia ukitoka, waingia ukitoka. Na juu yake una kibri. Una kibri, wajua kile ulichokibeba tumboni wewe. Kama watu wangelikuwa wakiona wangekudharau wote. Lakini wako watu ambao wajipamba na sifa nini? Ya kiburi, wal iyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala, al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari. Na al-'azama, ule ukubwa ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yeyote mwingine. Faman naza'ani wahidan minhuma, yule ambaye ataka kuvutana na mimi katika moja wa sifa hizi mbili, qadhaftuhu fi nar, huyo nitamtumbukiza katika moto wa jahannam. Sasa huyu anayo hii sifa, sababu anayemkufurisha yule ambaye hastahiki kukufurishwa ni kuwa amejiona katika amali yake na ana kibri. Na nyinyi tizameni khawarij walivyo na kibri. Mshaona khawarij walivyo na kibri? Allahu akbar, watu wa kibri kibaya sana. Nyinyi mwaketi hivi tuseme yule akwambia wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani bin fulani. Na wewe? Mimi Abu fulani. Abu fulani huna jina. We tosheka na hapo, usonge mbele. Kwa nini? Aona huyu pia ni jasusi. Yeye mtakasika kabisa. Huyu ni jasusi. Kwa hivyo akijiita Abu fulani, hao majina yao ni Abu fulani tu, hakuna majina ya kikweli yale. Hata lile la kikweli pia ni la urongo. Hata vitabu vya makhawarij wanavyoviandika wale makhawarij wale ndo wanaovioni wao tuseme, hayale majina si ya kikweli wanaoandika. Nasoma kitabu chetu Qissatu Khawarij al-Asr, jina kama hilo. Yule bwana amekusanya zaidi ya vitabu 1000 vya makhawarij wa asri, kisha akatoa bahthi nzuri sana, awazungumza wote. Ukimsikia akizungumza Abu fulan wasmuhu alhaqiqi fulan bin fulan bin fulan, yutoka nchi fulani, lakini hadhihiriki. Na katika internet wakiingia akizungumza Abu fulan, Abu Ubaida, tena wajiita majina makubwa ya wale mujahidin katika masahaba, sio Abu kadha, Abu kadha basi, lakini jina lake la uhakika alidhihirishi. Kibri hakuna kama yeye. Hawa ni kazi ya fulani, yule kafiri, yule kafiri. Hata kile wanachokifanya pia hawakifanyi kwa ikhlas, wakifanya na ujub na kujiona. Mshawaona wakitoa zile video zao, utaona wanketi pale na ile mabunduki yale, unaona hii, kisha jipiga piga na nini. Mwingine atashika bisu kubwa hivi sijui uchinja watu pia kule, wachinja bila shaka, aje iwajionyesha mbele za watu, nyinyi wenyewe mko katika wrong, kisha juu yake mwafanya ria huko huko kwenye uongo. Haya yafanywa na khawarij. Ndio hapa kusudia wana kibr. Watu wa batil mara nyingi wana kibr, na hata hao makhurafi pia. We msikilize khurafi katika darasa yake azungumza lipi la elimu? Lipi la elimu alizungumza? Kuna mmoja amnukuu al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, na mfano nitaumalizia kisha tutaendelea hapa insha Allah.
Asema Muhammad ibn Abdul Wahhab asema katika al-Qawaid al-Arba'a anna mushriki zamanina a'zamu shirkan min mushriki zamani nabii sallallahu alaihi wasallam. Yani maneno kama haya, kuwa washirikina wa zama zetu shirki yao ni zaidi kuliko wale washirikina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katoa aya, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, kuwa wale walikuwa wakifanya shirki katika nini, hali yao ya kawaida, wakipatikana shida warudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena mukhlisin, hawajui Lata wala Uzza wala Manata wakati huo dhiki. Falamma najahum ila albarri idhahum yushrikun. Leo watu wafa, na hii alieleza Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili kuwa ameona video ya Wasuria wako katika bahari lile hori la zama, wasema ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad mpaka ilinzama, ya Muhammad aina ya Allah. La kusikitisha siku yetu wankufa tu, la kusikitisha wankufa katika nini? Hawa wankufa wazungumza shirk. Hili lasikitisha zaidi. Sasa hapa utakuta hawa masufi anukuu maneno ya Imam al-Mujaddid ambao ni ya kweli, kuwa sasa hivi washirikina wa sasa kila wakipata dhiki wazidi kufanya nini? Kufanya shirki. Hata hao watu wakwenda kwa waganga waganga wanavyosema, wanavyokwenda kwa waganga waganga wachawi, huwa waenda pale kwa ajili ya nini? Si dhiki zinampata, aona ndio yenda kwenye faraja, kumbe ndio yenda kwenye shimo ambapo zile dhiki zilempata angekimbilia akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akamuondolea, sio? Tayib, Allah asema wasalullaha min fadli, hakukwambia umuombe isipokuwa yataka kukupatia. Allah anakuambia niombe ili akupe. Leo binadamu akwambia bana, ukiwa na shida njoo nitakusaidia, utakwenda mbio wewe pale. Allah akwambia is'alullaha min fadli, wataka nini mimi niombe nitakupa fadhila zangu. Almuhim, asema huyu al-Imam al-Mujaddid hapa katika maneno yake haya, msikie vizuri, akusudia wanaozuru makaburi. Sikiza, akusudia wanaozuru makaburi. Nani aliyesema kuwa haifai kuzuru makaburi? Nani aliyesema si sunna kuzuru makaburi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, nendeni mkazuru makaburi yawakumbusha akhira. Hakuna mtu aliyekataa. Yeye yuwajua huyu muongo akusudia nini al-Imam al-Mujaddid. Al-Imam al-Mujaddid akusudia wale ambao huwaomba siokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maiti, ambaye mzungumzaji ni mmoja wao, yeye ni muomba wa maiti. Sasa lakini akisema atukusudia sisi tunaomba maiti, watu watamwambia si shirki hiyo tu, wewe utaombaje maiti? Lakini asema wanaozuru makaburi. Kwa hivyo huyu mvipi bwana kufurisha watu kwa kuzuru makaburi? Sasa ushaharibu ile picha, sasa watu waone vizuri. Hakadha ahlul batil, watu wa batil wako njia zao ni hizi, na wana njia na uslubu nyingi katika kuwafukuza watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kibr, wajua shida iliyoko, hawa mawahabi hawaelewi lugha. Wewe una wazimu wewe utoke Mamruu ile lugha Bimbaza nzaliwa kule kwa Waarabu wajui lugha, wewe wajua wewe eti usoma riadha wajua lugha sana wewe. Ibn Uthaymeen ajui lugha, huu uzima kichwa chako kizima wewe. Sentensi tano huwezi kuunga wewe za Kiarabu, za kuzungumza tu ile ami azungumze tu eleweke, hawezi. Asema wajua shida yao ile, hii ni katika kibr, kujiona kuwa yeye yuko juu sana. Wa hakadha ahlul batil yahqiruna ahlal haqq. Na mimi nasema tena, nenda muangalie kizungumzo ile khurafi, kuna elimu gani kubwa aizungumza pale, lakini akiitwa ataitwa nani? Al-Allama Mufti al-Jazira, huyu ndio la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wa hakadha am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Hata katika watu wa batil, Firaun alikuwa akiwaambia watu wake wa Misr kuwa yeye ni mbora kuliko nani? Kuliko Musa. Am ana khairun min, ulikuwa wa khairi lini wewe Firaun kuliko Musa? Bali wacha hilo pia, Firaun pia aongoza watu katika njia ya haki. Mwajua nyinyi Asema ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad. Firaun awaambia watu wake wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad, mimi siwaongozi isipokuwa ni njia ya uongofu iliyonyooka. Tena hivi ya Firaun, wewe lini wewe uliongoza watu katika njia iliyonyooka? Lakini hakadha ahlul batil, kibri, na wakijiona wao ndio katika nini, katika usawa, hali ya kuwa kweli wa mambo wako katika batil. Naomba msamaha mmerefusha. Alafu minkum inshallah tutaendelea katika darasa ya kesho iliyobakia. Wallahu ta'ala alam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.